Kama Bakatolika na biko na preuve ya kutuprouver kama dimanche ndio siku ya Bwana, basi kasabato na biko na preuve kibaya zaidi, wao bo biko nyo na maandiko ila baprouver kama ndio siku ya nani? Ya Bwana. Lakini siku ya Bwana iliyokubalika ni siku gani?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na leo nitoshe ile confusion, siku ya Bwana iliyokubalika. Tukwe na yua siku fulani ndio watuambia siku ya Bwana yenyewe tunapaswa abudu. Haleluya.
Amen.
Tuanzie mu Amosi. Amosi 5:18. Ombeni twala Amosi, frère atwale Isaya. Nishawaambia kusipitia ke 5 secondes hamuna.
Kuna Biblia mzuri hapa, mimi si kabisa. Mapaje za mingi sana.
Ah,
Nishazoea hii.
Kangu ile frère.
Yako hii haina tatizo.
Soma hiyo tusikie. Mwa atwale Isaya na mwingine atwale Amos 5:18 na mwingine Isaya 1 anza ku 13.
Tunaanza
Tuanze ku Amos. Amuye kwa Amos na kwaka.
Tulipatia umbeni nadhani.
Isaya.
Mungu wangu mie.
Isaya kwa
Amos yo tuanzie hapo.
Ah, kwa Amosi. Amosi ngapi ngapi?
Amosi 5:18.
5:18.
Ndiyo.
Tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo.
Kuna balomba agai maana itakuwa nguvu.
Inasema hivi: ole wenu ninyi mnaoitamani siku ya Bwana.
Ndiyo. Ole wenu ninyi, Mungu anasema ole wenu ninyi munaoitamani siku ya nani?
Ya Bwana.
Or kuko siku ya Bwana iliyokubalika. Me Amosi anasema ole wenu ninyi munaoitamani siku ya Bwana. Aha.
Kwani kutakuwa ni siku ya Bwana.
Kwani kuitamani siku ya Bwana.
Kwani kutamani siku ya Bwana
Ase pourquoi muko natamani siku ya Mungu?
ni giza wala si nuru.
Oro baporo na bakatolika banatuambia siku ya Mungu mukifaransa maana yake dimanche. Tuko pamoja? Sasa Amosi anauliza kwa nini kuitamani siku ya Bwana?
Ya Bwana?
Maana kuwa poro na bakatolika banaweza sema hivi, kwa nini kuitamani dimanche? Haleluya. Me juzi nibambia dimanche na siku ya Bwana haviconcorde.
Amen.
Kuko tofauti ya dimanche na kuko tofauti ya siku ya Bwana au siku ya Mungu. Siku ya Mungu mu vrai français ni jour de Dieu. Hii dimanche iliingia mu vyenye havijulikani. Haleluya.
Amen.
Na kwa kweli kama vile manabii wa kale walivyotabiri kwamba dimanche ni siku ya mnyama, na sie tunaipigia muhuri kwamba siku ya dimanche ni siku ya mnyama.
Kabisa.
Bwana apewe sifa sana. Haikuwa siku ya matakatifu ya Mungu. Siku ya dimanche haiko sikukuu ya matakatifu ya Mungu. Me siku ya dimanche ni siku yenye Roma litiaka ili Wakristo waabudu mizimu yao, waabudu masanamu yao.
Kabisa.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Kwani kuitamani siku ya Bwana maana hivi, kwani kuitamani dimanche selon lugha ya Baporo. Sawa? Sasa kuko kila mtu mporo au Katolika anaweza katamani dimanche ende kukanisa, dimanche ende mumisa, si vile?
Ndiyo.
Dimanche aende kama wapi, iko natamani ile siku ifike aende mumisa au kukanisa. Me Biblia sasa inauliza kwa nini kutamani ile siku? Cha Amosi anasema ni giza lakini si nuru. Maana siku ya Mungu inapaswa kuwa nini? Munote bien. Siku ya Mungu inapaswa kuwa nini? Giza. Make usione mwangaza, make koloni siku ya Bwana, parce siku ya Mungu inapaswa kuwa nini? Giza. Jana kulikuwa giza mchana. Make nao iko siku ya nani? Siku ya Bwana ni siku gani? Ase kwani kuitamani siku ya Bwana ni giza lakini si nuru. Aha.
Ni giza wala si nuru.
Ndiyo.
Ni kama mtu aliyekimbia simba
Aseme ile siku ya Bwana ni kama mtu mwanakimbia simba.
akakutana na dubu.
Mama yangu we.
Unakimbia mama simba na tani luma, wewe ulo unashuka mwa mashamba, unachomoka kule, dubu inakupokea. Unaenda wapi? Breke tena. Make ile siku ya Bwana iko sele siku. Oro kisoma Amos 4:4 inasema nini? Kwa speed pale pale.
Ine ine inasema hivi, ile ile Amosi.
Inasema njooni Beteli mukakose, njooni Gilgali muongeze herere.
Njoni Beteli mkakose, njoni Gilgali mkaongeze makosa.
Maana ulikimbia simba unaenda kutana na dubu. Maana nini? Mtu matatoka mubaporo anakuwa Katolike, hakuna mwenye alikimbia. Ndio siku ya Bwana sele, watu wanaanza mchanganyiko. Batemo bashanguka. Mimi nenda mbadventiste. Badventiste no bashenda ma communauté. Mimi nenda muba tampera. Batampera no bansema se tusikule makambali. Okay, wapi tena kwengine kungali? Make mtu kwa kalkile wataokoka. Na wokovu ya kukalkile. Uko na kalkile utaokoka ae. Haleluya.
Amen.
Siku ya Bwana iko giza. Na banepatie example ni kama vile mtu mwanaweza kimbia simba akakutana na dubu. Ni sawa sawa leo na maimani za leo. Katolika ni kama simba, baporo ni kama dubu. Mwanakimbia mubaporo akatoka mbaporo akakimbia makatolike, hayakimbia sanamu, bingali vile vile. Ukitoka mbaporo naenda muba mizilma, hauyakimbia simba, ungali pale pale. Yani siku ya Bwana itakuwa siku ya mchanganyiko ambayo dunia itakuwa mugiza na itakuwa nuru. Leo dunia iko mugiza. Haleluya. Kila mtu kuna siku yake yenye anapaswa abudu. Oro Mungu ni nani? Me kila mtu kuna siku yake ya kufanya nini? Mungu mmoja, kila mtu kuna siku yake ya kuabudu free. Soma uendelee mwele ya Mose.
Akakutana na dubu au aliingia katika nyumba, akaegemeza mkono wake ukutani, nyoka akamuuma.
Ndio. Akasema hata mimi tena mazebu zote. Ngo niingie mwangu nijifungie amo nikuwe na abudu mule. Kumbe mule nao kwenye alitia nani? Walisegemea tu pale, nyoka niko hapo. Haleluya. Njoo iko sawa vile na siku ya Bwana. Aha.
Je, siku ya Bwana haitakuwa giza wala si nuru?
Eske siku ya Mungu haitakuwa ndio giza? Haita niwaulize dimanche gani kwa ya giza? Si ndio siku ya Mungu? Mbona dimanche yote unakuchaka najua kuna waka. Oro Biblia inauliza eske siku ya Mungu haitakuwa giza lakini haitakuwa nuru? Aha.
Haitakuwa giza wala si nuru.
Aha.
Naam, yenye giza sana, wala haina mwangaza.
Tena iko kidogo ifoka toshi. Tuseme amen.
Amen.
Ile siku ni siku yenye iko na giza sana, me haina mwangaza. Sasa Yesu satakuya anaambia ulimwengu, mimi ni nuru ya ulimwengu.
Ya ulimwengu.
Haleluya.
Amen.
Sana jipresente kama nuru ya ulimwengu. Kila mtu mwenye atafata Yesu nyuma haezi jikwala. Paske Yesu anasema mu Jean 11, maadamu ningali kudunia hakuna mwenye anapashwa jikwala. Haleluya.
Amen.
Maana ukitafuta kwa siku ya Mungu mkukonte ile haiko. Ile ya Mose na vivunja vyote mkusabia. Aha.
Ile ya Mose anaendelea na kusema hivi, mimi nazichukia sikukuu zenu,
Endelea tu. Voilà, Amos akashuka sasa mu 21. Mungu akasema bien. Mimi nazichukia nini?
sikukuu zenu
Siku zenu.
nazidharau, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini.
Nazizarau. Bwana asifiwe sana. Mungu anachukia masikukuu, sirtui masikukuu za dunia ya leo. Mungu hapendi masikukuu. Sikukuu ya Pasaka ya le 14 janvier ni sikukuu ya bongo. Haleluya. Sikukuu ya Noeli ni sikukuu ya mpinga Kristo. Sikukuu ya Bonane ni sikukuu ya balafi. Nyingine sikukuu gani? Mbona mama sikukuu sema na yu.
Saint Valentin.
Kuko ma Saint Valentin, sikukuu ya Saint Valentin ni sikukuu ya bazinifu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuko ingine sikukuu gani?
Uko bona bo tore nena mohi mohi moya njo tuanzie kui Pasaka.
Le 8 mars ya Astentino.
Unakuwa Katoliki ile sikukuu ni sikukuu gani? Ile Assumption ya nguvu ya siku Maria alinyakuliwaka.
Mariathon.
Njo siku ya Assumption. Ni sikukuu ya kuabudu masanamu tu za kianamuke. Bwana asifiwe sana. Haiko sikukuu ya Mungu, ni sikukuu ya kuabudu njo masanamu.
Ascension
Sikukuu ya Assumption. Sikukuu ya Saint Valentin ni sikukuu ya bazinifu. Njo siku bujene no bunakamataka noir rouge, haiko ile ombeni. Noir rouge bunene na malubako, bunene mamigomba, buko na chumbia chumbi. Ni sikukuu ya bazinifu. Na huku ku village peut-être inaweza kuwa haikwako, mais Saint Valentin on écoute mu ville oni.
iko
Sikukuu ya Noel ya saba lenda kumakesha busiku Yesu atazaliwa. Na Yesu atazaliwa kweli, bunabebea mimba kule. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sikukuu ya Noeli inakuwa sikukuu yenye dunia ilituleteaka haikuwa biblike. Ndio maana Wakristo wa kweli hawapashwe sherekea Noeli, maana Noeli haiko sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu.
Amen.
Na hata sikukuu ya Yesu kuzaliwa yake hakutuambia tukwe na yabudu. Ya pili, bamamajusi balipataka habari ya Yesu kuzaliwa, hawakuandikaka ilikuwa kadate gani. Bachunga ng'ombe waliendaka kwenye Yesu atazaliwa pale kuori ya ng'ombe bamkutako, hawakuandikaka juu kwanza watu kwanza bangere walisomea wapi, batandika date abayuwe, hawakusomaka. Make kila mtu kwanza mwele sikukuu hakuijuaka. Meme Herode mwalikuwa mwele quartier contraire naye hakujuaka. Hakujua juu ya nini. Sana anza tafuta ole Yesu amue juu ajue siku, akatantone akasema muue mwenye anaanza kuzaliwa mpaka miaka 2 petetre mwabale batakufa mtonekana Yesu. Donc naye date haiuwe.
Kabisa.
Juu kama alikuwa leo angesema mkamate wale 25 wote mwaue, atakuwa mwabu. Si ndio vile? Sasa akabakosa na iwe siku. Mbingu ikefiche ile siku. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sikukuu ya Noeli ni sikukuu ya mpinga Kristo.
Shetani.
Sikukuu ya Noeli ni sikukuu ya kuabudu masanamu, na kila msherekea Noeli mbinguni ataendaka. Kusherekea Noeli nani kufai na yambala yani Noeli. Boy bali bali ya bulafi ni inabera haka sikone na yambala tu Yesu aredresire kuruwe watakatifu mubiri no. Ile siku ndio nakumbuka usafi mushega. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bana bani mulie na nini wenu ile tu kukula kwa lo maragi wa Noeli uko mu Noeli juu siku ya le 25 Desembre na muogo akupekenye na kwa Noeli. Mpe ya ni Noeli wa awe iwa ne muogo ni Noeli le siku hako vile na kiatu amupya ni nini no kivyale bango hivi ndio livala ku Noeli wa na mtoto mnyumba bunana déranger papa shata kule tu Noeli maragi kukuya bunaita nini? Noeli. Nguo inaitwa nini? Noeli. Bia ile siku yote inakuwa comportement ya Noeli. Haleluya.
Amen.
Siku ya Noeli ndio najikaza na wewe unapiga uchungule premier mbale 30 mele le 25 maro nasema ah ah. Injo siku Yesu alizaliwa tuache utani. Kalini warali. Yokumwesi ibyo yaga ngaya bibwini. Karibu bage yo idende yaga. Kaluleke yaga. Au kuye byamire byo. Chilire Noeli. Bwana asifiwe sana. Sikukuu ya Noeli ile 25 Desembre kwa yo peke le 25 Desembre iko mu Biblia. Mais iko mu Biblia avant Yesu. Una contraire. Make le 25 Desembre iko mu Biblia, mais iko na Yesu hayafa nini? Hayazaliwa. 52:31 Jérémie.
52:31 Jeremi inasema hivi, tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo.
Frere, hawezi kuta andiko za kupatia za mingi ziko souligner tu. Njoo mie uli. Soma sasa.
Hata ikawa katika mwaka wa 37
Hata ikawa katika mwaka wa 37
Wa kuhamishwa kwake Yoakini mfalme wa Yuda katika mwezi wa 12.
Yoyakini mfalme wa Yuda Mwezi gani?
Wa kumi na mbili.
Mwezi wa 12 Desembre. Aha.
Siku ya 25 Ya mwezi.
ya Unasikia ile date? Mwezi wa 12 siku ya 25.
Ndiyo.
Make mfransa tunasema le 25 Desembre. Haipatikani Babeli.
Ndiyo.
Aha.
Katika siku 25 ya mwezi Evili Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akamwinua kichwa chake Yoakini mfalme wa Yuda gerezani,
Ndiyo. Merodaki. Ndiyo. Akamtoa akanena naye maneno mazuri. Le 40e le 25 décembre.
Le 25
Or tunayua asili ya Babeli, miungu ya Babeli ni majua, masanamu za jua ndio zilikuwa Babeli, paske Babeli ilifika mwakati frere inaanza chora jua, inaanza abudu bien sisi Ezekiel make inaanza abudu jua zope ile masanamu ya juu. Sasa Babeli kazi yao au miungu yao ya nguvu ilikuwa mamiungu jua. Sa le 25 Desembre ni sikukuu ya sherehe kubwa pale Babeli ya kusherekea Mungu jua, me haiko sikukuu ya Wakristo. Aha.
Kila mahali mkaapo miji itaharibika, na mahali palipoinuka patakuwa ukiwa, ili madhabahu zenu ziharibiwe na kufanywa ukiwa, na vinyago vyenu
Ndiyo. Na mahali palipoinuka patakuwa ukiwa, ili madhabahu zenu ziharibiwe na kufanya ukiwa, na vinyago vyenu Aha.
vivunjwe na kukoma, na sanamu zenu za jua za jua zikatwe.
Aha. Za nini? Na sanamu zenu za jua. Haleluya! Make Babeli balikuwaka na masanamu za nini?
Za
Za jua. Sasa zile masanamu za jua banatuletea zo Muukristo kwa jina la Yesu kuzaliwa yake. Njo date ya Noeli ya le 25 Desembre, aseme ni kuzaliwa kwa Yesu, lakini ni bongo. Haleluya, haleluya. Witi sasa ya pale Ezekieli.
Pale kwa Ezekieli. Witi 16 inasema hivi: Akanileta mpaka uani ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana katika ukumbi na madhabahu walikuwako watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao waliabudu
Ndiyo. Ndiyo. Pa hekalu la Bwana, Naam. 25 jua. Make jua mubabeli njo alikuwa Mungu. Sa sikukuu ya le 25 Desembre ilikuwa sikukuu ya kuabudu Mungu jua. Sa banatuletea sao mujina ya Noeli. Ushona Noeli mbiblia? Depo nasoma Biblia ushakuta neno Noeli. Eh? Na watafiti wakasema se Noeli maana bakegaula wakasema Noel. No maana yake hakuna au hapana. El maana yake Mungu. Maana hakuna Mungu. Batafiti bali. No El. Juu ukikuta neno Biblia El Shaddai, Elohim, sawa? Ile El na presente Mungu. Ile no hakuna Mungu. Make le 25 Desembre ile siku Mungu abudi wake hata. Na matamwabudu. Na batemwe banaanza pitiwa wanakula Noeli. Na Waislamu wanaanza pitiwa. Kuna kitu tujiretrouver vionja hapo. Vionja kunini? Noeli. Mu Biblia muko njo Emanueli. Me Biblia muna Noeli. Emanueli Biblia nasema yaani Mungu pamoja nasi au Mungu pamoja na wanadamu. Noeli katoka wapi? Noeli haiko sikukuu ya Bakristo. Noeli haiko Mungu. Noeli haiko Yesu. Noeli ni mtu. Na siku ya Noeli ukiangalia hapa hata kuma television ile siku ya Noeli banaleta papa mwa mwenye anavala rouge blanc, anakuwa anavala chapeau na mandevu ya blanc na yote kwa rouge blanc, njo banasema Noel, njo banamuita Père Noel. Maki ule baba ule ile Noel alikuwa mtu.
Tellement que bakatolika boyo banakwaka na esprit ya kuabudu hata batakatifu balikufaka. Koma basiabudishe batu Noeli. Eh? Mtakatifu Rito kipendo nza muomba kwa Katoliki. Mtakatifu hapa juzi nisikia wa mpya Mtakatifu Matias. Mwa Biblia hata ikuendelesha hata habari zake papa. Mena iko anombe. Mtakatifu Anuarite. Mtakatifu Bakanja. Mtakatifu biko bamingi. Banabudiwaka. Kama wale batabudiwa, make Noeli naye anapashwa abudiwa mwabu. Tuseme amen. Ah, kumbe kila msherekea Noeli make anabudu mutu. Mtakatifu Noeli. Bwana asifiwe sana. Me kwa jina nani? Ya Yesu. Hii Noeli kwa mwa tunaitia mo mipaka ni sikukuu ya shetani. Haleluya. Haiko sikukuu ya Bakristo. Ora tuko tafuta siku ya nani? Ya Bwana iliyokubaliwa. Maana tunagundua kama Noeli haiko sikukuu ya Bwana iliyokubaliwa. Atasherekewa na watu wa mingi mudunia mzima kutushinda. Haita tuintimide na tutasema kama ni siku inakubalika, maana ni siku ya mpinga Kristo. Sikukuu ingine nakuya ya Pasaka. Katoliki kapanga yangu Pasaka mtakuwa ya mwezi wa tatu na mwezi wa nne. Ça dépend na mimi papa mwenipanga kalendari yangu. Na msiniimpoze, na msinipoze makisu. Habaulize padiri maulizo. Baloza mtakatifu sana. Yali panga yake ya mwezi wa tatu. Ni wote muitembelee mwezi wa tatu, papa aleta calendrier. Juu calendrier tunatumika nayo ni calendrier romain. Sasa hii calendrier ndio na klasaka maake Pasaka itakuwa mwezi wa tatu au itakuwa mwezi wa nne. Corona ilikuwa mu 2000 combien? 2018. Mu 2018 Yesu akufufukaka juu ya corona. Parce que ile mwezi wa tatu, ile mwezi wa nne ilikutanikaka corona iko makali sana. Oro beba alikufa sana mu corona ilikuwa pale Italy. Oro mule mwele mwingine Italy ndio mko Vatican. Yesu atafufukia wapi mu corona? Papa akamwambia excuse, excuse, Yesu apashe kufufuka huyo wakati. Tuna rapporte. Mako kutaelewa sikukuu ya Pasaka inakuwaka planifié na mtu. Sio vile?
Ndio.
Na dunia. Me sikukuu sasa ya Mungu, Mungu ndio anaplanifiaka. Mungu ndio anapangaka. Sasa sikukuu ya Pasaka kwanza ya kibiblia au ya sheria ilianzia pale Misri. Haleluya. Misri, Mungu anaambia Musa, munifanyizie Pasaka. 12 nasema nini Kutoka?
Tunaisoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Ndiyo.
12:1 inasema hivi: Bwana akanena na Musa na Haruni
Bwana akanena na Musa na Haruni
katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
Ndiyo. Mwezi huu Ndiyo. Ndiyo.
Semeni na mkutano wote wa Israeli,
Semeni na mkutano wote wa Israeli, mkawaambie, siku ya 10 ya hii mwezi,
mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao.
make vrai Pasaka ilikuwa na kuwa prepare le 10 ya mwezi wa kwanza, si ndio vile? Aha.
Atatwaa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao.
Kisha kenye kitakompanye Pasaka ni nini? Kondoro. Aha.
Mwana kondoo kwa watu wa nyumba mmoja, na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwana kondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu, kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu, ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana kondoo.
Ndio. Ndio. Twende. Aha. Ndio. Ndio.
Mwana kondoo wenu atakuwa hana ila,
Huyu kwanza kondoro anapasha kuwa hana hila.
mume wa mwaka mmoja.
Anapasha ya pili anapasha kuwa na mwaka mzima.
Mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi.
Yaani haijalishi unapasha twala mbuzi au Kondoro.
Nanyi mtamuweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule,
Munaitwala kondoro le 10 inachungiwa mpaka le 14 ya hii mwezi wa kwanza.
na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni,
Na ile kondoro ile le 14 mwichinje magharibi,
nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika mimo miwili
kisha mutakamata damu ya ile kondoro munatia kumwimo ya milango ya nyumba.
na katika mizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla.
Aha. Ndiyo
Watakula nyama yake usiku ule ule,
ile siku usiku watakula ile nyama,
imeokwa motoni pamoja na mboga zenye uchungu.
basi ipike mebaitie njo mumoto. Ya pili batakuwa na mboga buchungu,
Na msile mbichi wala ya kutokoshwa majini, bali imeokwa motoni, kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani, wala msisaze kitu chochote hata asubuhi,
musikula mubichi wala musitokoteshe mumaji, lakini ichomewe. Aha. Ndiyo, wala musisaze kitu make musiweke kitu mpaka usubuhi.
hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi
Aha. Kitu kenye kitasalia hadi asubuhi musivikule, memuvichome njo kwa moto.
mtakichoma kwa moto. Tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu,
Mutaikula hivi. Haupashe kula Pasaka na una sentire,
mmevaa viato vyenu miguuni
haupashe kula Pasaka na uvale viatu, haupashe kula Pasaka na una fimbo mumukono, na haupashe kula Pasaka polepole, mavivu pembeni.
na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka, mtamla kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana,
Ehe. Ni Pasaka ya Bwana.
ya Bwana.
Apare Pasaka watuletee ingine saa mbili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Apare hii ni Pasaka ya nani?
Ya Bwana.
Make kenye kitaakompanye Pasaka ni kondoro, mboga buchungu, muvale sentire, fimbo mumukono, muvale biato, mwikule jioni, mwikule na ilichomewa, mwikule magharibi, musizaze kitu, vye vitabakia muvilunguze, mubikule mbio mbio. Ni Pasaka ya Bwana.
Amen.
Sa imani gani katika imani za hii dunia yote ne banashikaka pale?
Wataweza.
Kama kule banashikaka hii andiko make ni bapinga Mungu selo sheria ye banajitia hapo.
Ndio.
Mimi haina vile ba frère. Make Pasaka wezi kula na una kondoro frère. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mesa Yesu atakuya. Yohana Yesu atamuona muevenefu. Anasema tazama mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi za dunia.
Amen, amen, amen.
Make kondoro ya Pasaka ya mwagano la kale, kumbe haiko kondoro ya miguu ine, meni kondoro ya miguu mbili, neko nasema nenavala
Amen, amen. Amen. Amen.
Kabisa.
manguo netabatiziwa.
Amen.
Amen Yesu Kristo.
Amen. Amen, amen. Iko kweli kabisa.
Haleluya.
Amen.
My conclusion Pasaka yetu ni Yesu.
Amen.
Amen.
Kila te mwaliamini Yesu anaingia mpasaka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nenda Goligota pale kwa tachinjwa, njo mfano ile kondoro kuchinjwa. Haleluya.
Amen.
Frère, basi kudanganyaka seme kuko ingine nyama inaweza tosha zambi. Oh, mchinje kuku damu imwangike njo tasameo, waambie ile ni mizimu. Oh, mchinje ng'ombe ile damu ende ipagale mwako ile malane tatoko, waambie ile ni mashetani. Damu ya Yesu ilitulipa bure.
Amen.
Na damu ya Yesu iko na thamani kuliko madamu yote. Na Waebrania nasema damu ya Yesu inanena mema kuliko hata ya Abeli.
Amen.
Haleluya. Vraie damu ni ya Yesu Kristo.
Amen.
Bwana asifiwe sana. C'est pourquoi tunapingama imani. Ni Mungu gani mwalikufia dunia isipokuwa Yesu? Muhammad ulileta kweli sungikufa, damu yako igomboe Waislamu. Risele ulileta kweli ukafundisha watu Jehova njoo mzuri, njoo jina ya Mungu, sungikufa, damu yako iokoe batemwe de Jehova. Kimbangu ulikuya na kweli ukaambia watu wenjo Yesu Kristo wa Banware, mbwatu kukusikia unatundikiwa. Yesu mkono Kimbangu Yesu mkono ogopa kukufa. Branham ulikuya tuko leo na mashenete zako mashingo. Tunaanza vala meme mabage za Branham, matishete ya Branham.
Tunaanza tia mama foto zako mbari wa mbazi. E bwana Branham, sungiku yako na kufa juu ya Babranhamiste. Haleluya. Meme Haruni yeye peke hakuitika bamuchinje. Meme Musa yeye peke alikuwa na wivu na Israeli, hakuitika bamuchinje. Me Yesu ambaye iko tofauti na watu yote na manabii yote akasema mie nenda mpaka Golgotha. Haleluya. Kwa kupigwa kwake tukaokolewa.
Ewa.
Hapana Branham. Hapana Branham. Hapana Martin Luther. Hapana Papa wa Roma. Ule ndio wa bongo sasa. Ule ya. Yeye na hata kwa naishi. Mke mubamba. Oro ndio anasema Vicarius Filii Dei. Ndio Papa wa Roma. Vicarius Filii Dei. Représentant des fils de l'homme sur la terre. Suketu kuchinje. Sio tunakia gombo. Maki vile vile vyalifanyaka, naone za vifanya. Tukuchinje. Simbele yuko analala frere. Mwanadamu asiwadanganyake. Yesu ndio mweko na neno ya mwisho. Muokovu Yesu ndio na neno ya mwisho. Muimani tulipokea Yesu tu ndio na neno ya mwisho. Hakuna mwingine nabii mwashasema mimi ni njia na kweli na uzima. Ule nabii ya kwaka. Yesu ye peke. Yohana alikuya, alileta njia, alikiatengeneza. Alikiatengeneza. Yesu hakukiatengeneza. Yesu alikiapita. Hii Pasaka nayo ni Pasaka ya nini? Ya bongo. Pasaka le 14 janvier ni Pasaka ya bongo, watu wanajibebisha mizigo ya bongo ya bure. Me Pasaka ilikuwa namna gani? Sasa Yesu anakuya sasa. 27 ilike sasa. Sio takia kama tele ko 1 Corinthiens shatarisha.
20
27 takia kwa 14.
7 tunaisoma inasema hivi: ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu,
Ndio tuko tafuta siku ya Bwana. Ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu.
ambayo ilipasa kuchinja Pasaka.
Kumbe wanachinjaka nini? Pasaka. Iya baporo wanafanyaka tunaenda kupasaka ni ya bongo, paske haina ako kuchinja.
Akatuma
Iye bakatolike wanafanyaka mamishugushugu ni ya bongo, paske haina ako kuchinja. Pasaka mbiblia banapashwa ichinja. Amone bakatolike na mamishugushugu ase swali Yesu balikaribisha Yesu na matawi. Mbona bakwasa na Yesu na punda? Benye bakatolike banakuwa biko nafanya, banajikazaka byote bakatolike batafanya bikuwa kwanza kinyume na Mungu. Bikikuwa kwa kinyume na Mungu panyo kwa banaresiri.
kabisa.
Haleluya. Mporona anajikazaka vyote benye padiri atafanya benye afanye. Benye anaona padiri, benye anaona hayaiga kwa padiri. Angana makeskesi. Ndio maana ukitwa mporoko uko na mkoshi. Ukitwa Katoliki uko na mkoshi. Ukitwa Temo uko na mkoshi. Ukitwa Branhamiste uko na mkoshi. Lakini ambia mwenzako niko njo Mkristo.
Amen.
Ambia mwenzako niko njo Mkristo. Hapana Branhamiste, hapana mshika Sabato, hapana Badventiste batampera. Uko njo. Haleluya. Tunaitwa Wakristo maana tunamfuata Kristo. Wafasi wa Yesu Kristo wanaitwa Wakristo. Haleluya. Naweza mko nanisikia? Eh?
Akamtuma Petro na Yohana akisema, nendeni mkatuandalie Pasaka tupate kuila.
Soma. Kumbe Yesu ona sa baporo banatutafsiriaka hivi. Pasaka maana yake kukufa na kufufuka ya Yesu.
Na kufufuka.
Maana Pasaka ni apres Yesu kukufa. Sio vile? Pasaka maana ni apres Yesu kukufa kisha anakia kufufuka. Maana yake Pasaka kwa baporo na Bakatolike maana yake kufa na kufufuka ya Yesu. Oro Yesu yeye peke anasema ngali hai, mwende munitayarishie ni kule Pasaka.
Mniandalie.
Sasa atakula Pasaka yeye, oro Pasaka maana yake kufa na kufufuka yake.
Baongo. Banadanganya ba.
Okay, bali soma sasa wapi kama ndio kufa na kufufuka maana yake Pasaka? Hakukuwaki. Wewe naweza kuwa témoin de Jéhovah, ndio ba farceur. Kwa ba témoin sio kama anakuwa na Biblia. Mungu anisamee. Ba témoin bakuwe na Biblia. Biblia ba témoin yote aba Mungu are.
Anavunja vya mingi sana.
Frère, Ukienda siku ya Pasaka bate juu na ba Témoins de Jéhovah, Pasaka yabo nabo inakuwa même calendrier romain. Sio kama mnaelewa hili. Mesa namna bataifanya ibada batafanya ndio inakuwa tofauti. Ya batemwe inakuwa hivi sasa. Ukiingia mule ndani banakuwa na mamikate iko sama chapati. Na divai ya rouge sio inakuwa nini ile bora. Kena kwa sukari, kena kwa buchungu si wake. Menishaka ingia mundani. Bwana mwali vitaka njoo vile ukuye, kaambia ndakula mule Pasaka ndiyo ukuye. Nikaenda mie peke na miguu yangu mubatemwe pa nikaikala. Bakaleta sahani, mi peke nilionaka iko kwa iko sama chapati zinapangana hivi. Banaanza pitisha mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Unaangalia tu. Shono unasema tu pale kwako amen. Eska haiko mabudio kwa sanamu hii? Mimi naweza kwa mabudio sanamu kwanza hii. Mwili wa Kristo. Amen. Mwili.
Hakuna
Sawa nilifika kwa nikatafa hivi mkono akaweka sahani hivi. Bwana mnabeba sahani. Njoo nikalalamika musale. Watu wote wakageuka wakaniangalia. Mbona wanabeba sahani?
Kyakulomo.
Kama hamkule na mkunywe damu yangu, hamwezi pata uzima wa milele.
Amuko.
Njoo neno ya Yesu. Make damu ya Yesu banekunywaka. Mu Ancien Testament Mungu atasema musikule damu. Haleluya. Make nyama pamoja na wai wake musile. Yesu anakiambia bongo kula. Mungu wa Ancien Testament sema Mungu kula. Yesu alikuwa na correction. Unadhani Yesu alikuwa anapiga kifua mu vya Torati na vingine? Torati, manabii, Zaburi na Injili ni shefu yepe. Sasa ule akibambia, ule akiona maana Yesu alikuwa hivi, akisoma verse kwa wanaandika msikule damu. Yeye anakuwa anabambia munikule na munikunywe. Ndio mpate uzima. Oro mwa Ancien Testament ukikula damu maana hauna uzima. Yesu anakaa anambia wongo munikule njoo. Sasa Bafarisayo wanaangalia wapi wanaandika tukule mtu, lakini bwana kutoka kabisa kwa Freemason. Mwakuna kwa wanasema tukule mtu, wao kutoka mbingu ya wapi? Mbona wanabii wote wanashika vya Torati, wako nani? Anawaambia basi nikevunja. Nilikia njo kamilisha. Ujakamilisha nini vya bazee yako babanga bashaishi hamu? Wako mkubwa kuliko wetu Ibrahimu. Sasa Ibrahimu ni peti yangu. Kabla Ibrahimu hayakuwa mimi niko. Sema kuheshimiana. Wewe tukuona hapa juzi. Mbona kwa kawe? Wewe tukuona mkartia Nazareti mama kukuona kuzuka. Umkartia uko napita. Kama uko mkubwa kuliko Ibrahimu. Sasa kazi tu ya mzuri amunipige kumajiwe. Mejumi nasema tu mimi natoa kwa baba mnaanza nipiga majiwe. Bana sepe. Ile tafsiri ya baporo banakuwa nayo ya kutufundisha kama Pasaka maana kufa na kufufuka ya Yesu ni tafsiri ya uongo. Maana Yesu yeye pekee anaambia wanafunzi, mwende muniangalilie fasi kwenye mtanitayarishia ni kule nini Pasaka. Sasa koma sasa ya Pasaka maana yake kufa na kufufuka ya Yesu, kisha peke haikule na ngali hai. Habina habisikiliki. Haleluya. Aha.
Aendelea na kusema hivi, akamtuma Petro na Yohana akisema, nendeni mkaniandalie Pasaka tupate kuila.
Ndiyo. Ausikie, si iko confirme yake. Nipate kuila, tupate kuila. Aha.
Wakamwambia, wataka twende wapi?
Bakamwambia. Bakamuuliza sasa, unaweza penda kulie Pasaka wapi?
Akawaambia, tazama, mtakapoingia mjini mtakutana na mwanamke
Mwende muvile mtakutana na mtu iko na mtungi wa maji,
akichukua mtungi wa maji, mfuateni mkaingie katika nyumba atakayoingia yeye.
mumufate usane ingia munyumba yenye ataingia.
Na mtamwambia mwenye nyumba,
Kisha mule mwenye ile nyumba mumwambie hivi.
mwalimu akuambia, ki wapi chumba cha wageni nipate kula Pasaka humo pamoja na wanafunzi wangu?
Ehe. Ile iko kuvamia nyumba ya watu. Ile iko kuvamizi.
Ndiyo.
Ase we nyi baba mitume mwende tu. Sasa mnafika mwele nyumba, mwenye ile nyumba muulize nani ndio mwenye humu? Mie baba, karibu wageni. Ndiyo tunakaribia. Mwalimu anatutuma.
Chumba ya wageni iko wapi juu akule Pasaka na shie wanafunzi wake? Mungu warehemu. Ehe.
Naye atawaonyesha chumba kikubwa orofani,
Kisha yeye atakuwa tu mnyenyekevu, njoo pale banavamia mwaki, njoo mule.
kimekwisha andikwa, andaeni humo
Ehe. Kisha mtayarishe Pasaka.
mule.
Make wanapata tayarisha Pasaka ni banani?
Banafunzi
Sasa niulize hivi, Pasaka ya baporo wanatayarishana kwa nini? Kufai.
mkate ya kukulanjia
Ah, basi ndio Pasaka ile ni meza ya Bwana. Juu kuna kwa Pasaka kwa na meza ya Bwana. Kwa poro. Sikukuu ya Pasaka kwa poro ni mwezi wa 4 wala wa 3, ça dépend na kisi calendrier romain ta classe. Sasa hii saa yao ya Pasaka ina banafai. Bana ndani.
matiatri ya kosa.
Aha.
Watu ibada tu wanafanya.
Inaendelea kusema andaeni humo.
Eh. Andaeni humo.
Wakaenda wakaona kama walivyoambiwa, wakaiandaa Pasaka.
Aha. Wakatayarisha nini? Pasaka.
Hata saa ilipofika, aliketi chakulani,
Aha. Sasa Yesu akaikala, ndio kwenye niko nafika pale, Yesu akaikala chakulani.
yeye na wale mitume pamoja naye.
Aha.
Akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu.
Eh. Mimi natamani sana. Mimi natamani sana nikule hii Pasaka na nyinyi kabla ya kuteswa kwangu.
Kwa maana nawaambia ya kwamba siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu.
Eh. Aha.
Akapokea kikombe.
Kisha Yesu ulia kule Pasaka sadepa na Wayahudi akashanje ibada pale pale Matendo. Programu ya Wayahudi ya banafunzi na Yesu ilikuwa kwenda kula Pasaka. Musikie kritire mzuri. Sana fika biko sasa kumeza naambia hii Pasaka njoo mwisho ndakula na nyinyi. Na mimi natamani nikule pamoja na nyinyi juu apre hapa. Mpaka tena muutukufu.
Amen.
Kisha olia kule Pasaka. Akakamata kikombe. Ibada kabadirika mule mule.
Ndiyo.
Sasa anabadilisha ibada.
Ndiyo.
Aha.
Akapokea kikombe, akashukuru.
Akatwala kikombe, ona mpasaka hamuna kikombe, mkutoka mko kikombe. Mimi nauliza mko kikombe mkitoka. Sasa anatwalia kikombe nini na ipasha kwa Pasaka?
Kunyama mkutoka ni nyama.
Kumbe vyeko afanya hapa iko tena Pasaka bingine.
Ndio.
Aha.
Akatoa kikombe, akashukuru, akasema, twani hiki mgawanye ninyi kwa ninyi,
Akatwala kikombe Yesu. Akashukuru. Eh. Aha. Mugabulane nye peke kunye peke.
maana nawaambia ya kwamba tangu sasa ninyi ni mazao ya mizabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja.
Eh. Aha.
Akatoa mkate, akashukuru,
Akakamata na mkate akashukuru.
akaumega, akawapa akisema,
Akaivunja akawapatia akasema.
huu ndio mwili wangu,
One vyeko nageuza papa. Oro mupasaka ya Israeli mlikuwa mkate usiotiwa chachu. Yakasema haiko tena mkate, inakuwa njoo mwili. Aha.
huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu.
Eh.
Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Ewa, achia pale. Pasaka ya baporo na bakatolike ni Pasaka ya bongo. Pasaka ya kanisa malizia sa mwa Korinto.
Tunaisoma wa kwanza 5:7 inasema hivi: basi jifiseni mkatoe ile chachu ya kale.
Eh. Mutoshe ile chachu. Oro Yesu atakamata mkate usiotiwa chachu.
Chachu.
Oro chachu maana ke mafundisho ya mubaya.
Ndiyo.
Aha.
Mkatoe ile chachu ya kale mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu, kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kwa sadaka, yani Kristo.
Ndiyo, mpate kuwa donge jipya. Eh. Yaani njo fe ya Pasaka yetu hii. Pasaka ya kanisa iko mwezi wa 4. Pasaka ya kanisa iko mwezi wa 3. Ni Yesu ye peke. Siku gani? Oro tuko natafuta siku ya Mungu iliyokubaliwa. Hii Pasaka iko ndio siku ya Mungu iliyokubaliwa. Siku ya Ramadhani ni siku ya bongo, haiko ndio siku ya Mungu iliyokubaliwa. Baislamu ni vya bongo. Siku ya mzinduo wa mwili wake, kuzindua kanisa.
Ndiyo.
Lakini dunia siku ya mzinduo, una siku ya mzinduo wewe, banapiga chakula siku ya mzinduo. Fete kabambi, si batazindua kanisa. Kuwaporo banazindua kanisa.
Ndiyo.
Kanisa kuwaporo na zinduliwaka. Haleluya.
Amen.
Siku ya muzinduo haiko ndio siku ya Bwana iliyokubalika. Siku ya kuombea watumishi. Yo. Ukwenda kusema utashangaa biko na waombea.
Mangombe
Siku ya kuombea watumishi unaona kwa fete.
ya mkubwa.
Na mwanaweza anachinja meme ngombe kwake siku alimuombea huduma. Nilikuona bwana mwana anachinja mbuzi, alimuombea mshemasi.
Abo.
Fete kabambi wali maragi. Mukartie shi mtoto tulikuwa ngali mtoto. Yo, tukona njoo ya Mungu vile. Suli chakula. Juu mtoto wote ukikula naona unaka njo ibada ya Kristo ile.
Chakula.
Haleluya.
Amen.
Makele siku ilikuwa kafete kabambi baliombea papi utumishi. Alishakuwa njo shemasi. Fete kwake, fete. Sasa anamwekea mikono ifo akiwa anavala nguo ya mpya. Nguo ya kutakata rukarea mzuri, veste na kolo rome yake mule mshingo, kolo pastoral. Mwanaume anaingia pale na maua yake. Si huduma ya mpya. Si huduma mpya nakuya. Batayombea huduma ya mpya ile siku ni yo. Na bibi yake iko pale. Ujiulize huduma ya bibi na bwana vinakutana wapi? Kuko bunyumba na kuko huduma unayo vile. Tulikuombea utume vyako na tumwombea utume. Shindo tunaruka bazimu. Bibi yako njoo ajitahidi akwe na ngalanjo kazi yenye unafanyaka aimetrize kulingana na neema ya Mungu atatia muyeye na asikue kikwazo ya ile huduma. Na hatuwezi kuombea wewe baba saidia mtume wako, sha tunaombea na bibi naye. Baba na mtume wa bibi naye iko hapa. Bongo. Huduma ni ya mwanaume yeye peke na huduma ni ya mtu yeye peke, hapana bachangie. Iko huduma na wokovu ni kitu moja, biko sawa. Wokovu inakuwa kwa watu bibote meni binafsi. Juli okoka bibi yako akaokoka. Juu yako uliokoka na okoka. Kuko wokovu ya wewe peke. Na bibi naye akipenda na atafute yake wokovu ya yeye peke. Tukome na huduma. Tusidanganyike se tutakuombea huduma bibi yako pale, Baba Mungu tunawaweka wakfu. Banani? Siku ya kuombea watumishi haiko sikukuu ya sherehe. Contraire, siku ya kuombea watumishi ni siku ile mtumishi anayua mimi naanza vita. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nakumbuka siku aliombea mtumishi mwa huduma. Njoo ya kwanza mimi naona wanaombea mtu. Heri usingekuwa. Unaweza kabi na badilika, ibada inabadilika. Kumbe bali wako sawa aliua mtu. Batu kwa jiuliza ataweza? Eske ataweza? Ndio maana meme Paulo anasema msikuwa haraka kuwekea mtu mikono. Paske huduma utamwekea pete. Sasa unaweza ona niko nasafisha mabiti mimi na nini, unaanza niko shemasi, unaniombea mshemasi. Kumbe Mungu alinitia mwalimu. So niwekea mikono mbio mbio ni. Mako takia nishangelee huduma. Bana shanjaka huduma. Mtu unaona kuba poronge huduma na shanjaka. Unakuwa president wa korale leo. Kesho unakuwa shemasi. Kesho unakuwa mzee wa kanisa. Kesho unakuwa msimamizi wa kijiji.
Unapanda mangazi.
Kesho unakuwa pastor. Maana huduma iko inabadilika. Bila tulisoma maandiko gani? Baki kuombea ushemasi mako takufako na kuwaka shemasi. Hakuna vya huduma, huduma inakomalaka. Uchuruzi ile. Siku ya ubatizo aone kama ni siku ya Bwana iliyokubalika. Siku mtu anabatizwa na maua sasa ndio mwangu. Dawi jambo. Si Mkristo mpya. Mkristo mpya anasema akasema. Mbona unajiuliza hivi kwa hivi tuko naelekea wapi? Na maua wapi? Kwanza uze mangu mama waze ba betizia wanaanza kafara. Naye mnamwona kama alibatiziwa. Mimi nasema bongo amuvionake. Hivi vyote ni maabudio ya ibada ya Uroma, lakini maabudio ya ibada ya sanamu. Haiko mapenzi ya Mungu kubatiziwa uvale maua, kubatiziwa bapige wale maragi kwenu, juli batiziwa. Tulivisoma wapi? Siku ya batizo asije siku tasape. Nani mwalifundisha vile? Shile siku nimwambia katabatiziwa, shile akasema siwezi ndabatizwa bila nguo ya mupi.
Njoo umwe kwa. Kisha usiku yeye peke akalota alienda batiziwa, walimwiba manguo. Kama uende batiziwa vile kisiku tuache ubishi uende kumai. Hey. Unaweza chama motifu. Mpaka kanguo kamupya na mimi nione na mie tukwetu ifo tupige wali maragi hatutakuyaka. Utabikula wewe peke na familia yako. Siku tutakubatiza usilete vile vitakushiamu. Tukule vya wali maragi vya ubatizo. Ah bon? Ni fete ni nini? Auye kama kubatizwa mako unaanza iko za vile soda banza mtosha banaambia M23 iko Goma wende tunakutuma mufro. Niulize soda gani mwe bashatuma mufro aenda na cheka. Bibi ya soda gani mwe bwanake ashena muvita anasema hili nini wanangu anaenda piga nani? Anayoka tarudia hata. Tukome na wokovu katika ulimwengu wa roho, inakuwa vita ya ulimwengu ya roho. Haiko ya furaha ni ya huzuni. Eske naweza?
Amen.
Gewali maraki inatoka pi muimani. Ino haiko siku ya Bwana iliyokubalika. Tuseme amen. Haleluya. Tunaenda sawa sawa pale. Tuko pamoja? Hii masiku zote ni siku za Mungu. Lakini siku ya Bwana ni siku gani? 4:18 ilike sasa. Tuende tupunguze tuache maswali.
Luka 4 makumi ngapi? 18.
4:18.
18 inasema hivi kwa jina la Yesu Kristo. 18. Roho wa Bwana yu juu yangu,
Wanzie ku 10 na hata 6.
akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
Yesu akaenda Nazareti, kule kwenye yeye alilelewa.
na siku ya SABATO akaingia sinagogi,
Siku ya SABATO akaingia mu masinagogi
katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake,
kama ilivyo desturi ya Yesu ndani ya masinagogi.
akasimama ili asome.
Yesu akasimama ili asome.
Akapewa chuo cha nabii Isaya,
Yesu akapewa chuo cha nabii Isaya.
akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa,
Aha. Kuko fasi kwenye mchuo ya nabii Isaya hakuna mtu mwanapashwa pasome isipokuwa Yesu. Maana haiko Yesu, maana hakuna mtu mwanapashwa pasome isipokuwa mwenye nako. Sasa hapa pasomake, yeye akatafuta pale kwenye bakuhani abasomake ndio asome. Akatafuta fasi kwenye banaandika kwenye bakuhani abapitaki. Juu mwanapashwa pasoma make ni ule mwenye nako.
akatafuta mahali palipoandikwa,
Aha.
mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema,
Ndio. Ndio. Kuwahubiri maskini, aha,
kuwahubiri maskini habari njema.
habari njema.
Amenituma kwa kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao,
Ye aseme amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao,
na vipofu kupata kuona tena,
na amenituma kuwapatia vipofu wapate kuona tena,
kuwaacha huru waliosetwa,
na kuacha huru waliofungiwa.
na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Tuseme amen.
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 Na amenituma nitangaze mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Amen.
Ndio.
Aha.
Mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo,
Kisha akafunga ile chuo pale kwa alisoma,
akamrudishia mtu mtumishi akaketi.
akarudishia shemasi sasa, kisha akaikala funishi.
Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho.
Aha. Bakasema yeye njoo na ni mwanafungula hapa.
Akaanza kuambia, leo
Akamwambia nini? Eske mwaka leo, mwaka leo
leo.
Leo.
oro maandiko nikitangaza nini? Mwaka wa Bwana. Mesa anasema hata sema tena mwaka, anawaambia leo.
Akaanza kuambia, leo leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu.
Akaanza waambia leo hii maandiko inatimika masikio yenu.
Amen. Amen.
Kumbe siku ya Bwana iliyokubalika ni leo.
Amen.
Seme amen.
Amen.
Kesho tukikusanyika, siku ya Bwana iliyokubalika ni kesho.
Amen.
Amen.
Okay, siku ya ine ya juma tulikuwa kuibada, ni mwaka wa Bwana uliokubalika.
Amen.
Tuseme amen.
Amen.
Siku ya pili ya juma tutakuwa kuibada, ni mwaka wa Bwana uliokubalika.
Kubalika.
Asa leo hii ile mafundisho imetimilika masikioni mwenu.
Yametimia masikioni mwenu.
Amen.
Maana muda yote tutakuwa tukafundishana neno la Mungu, ndio
Amen.
Ni leo.
siku ya Mungu yenye Mungu anakubali.
Amen.
Vendredi, vendredi, dimanche, SABATO, lundi, leo.
Amen.
Tuseme amen. Ni siku gani? Ukiniconvaincre aseme haiko leo, ulete yako verse nasema ukusanyike siku ya ine ya juma priere. Sio tunaenda ku priere. Mungu atusikiake. Mimi namuuliza siku ya ine ya juma kumaombi Mungu asikiake? Okay, siku ya pili kuibada Mungu atusikiake? Na leo Mungu atusikiake? Kumbe siku ya Bwana iliyokubalika haiko dimanche, haiko semene, haiko mwezi, ni leo.
Amen.
Na Biblia inasema siku ya wokovu ni leo.
Ni leo kabisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hapana vile vya madate ya kuwa Katolike, kuko date ya siku za ubatizo. Date fulani ukomonyo. Siku fulani le quantième ndio tutenda zabitishwa. Le quantième ndio tutapokea roho. Inanikuja sababu siku ya Pentecost. Haiko siku ya Bakristo. Ah ah. Oshe ni ba Pentecôtiste. Bongo. Banakuwa Biblia wapi? Ushakuta Pentecôtiste Biblia. Pentecote ni siku yenye ilikuwa siku ya mavuno. Sasa kusema hivi Pentecote. Hii Pente ndio 50 jours. Eh? Kote maana ke récolte. Make hivi siku ya mavuno baada ya siku 50.
Siku 50.
Haiko kanisa, ni kanisa gani? Sasa maana kwa kanisa inaitwa ndio shie, ndio siku ya mavuno après 50 jours. Ndio nini? Sio Pentecote. Aseme siku ya Pentecoste ndio siku ya kujawa Roho. Mbona mitume nani? Mtume Paulo mu 19 ya Matendo ya Mitume anabatiza wale walikwisha batizwa na Yohana, kisha akawaombea wakapata nini?
Roho.
Roho. Ilikuwa siku gani? Ilikuwa siku ya Pentecoste.
40 kisha mavuno.
Bangapi walijazwa Roho na wako Pentecoste? Tuko na lukololo mpaka Petro enda kumulima anaambia ifo tujenge mabanda. Pale ni yeye tena. Roho wa Mungu basha kuwa mbali na mwili. Roho wa Mungu ndio ana Petro anaanza na huku hakuna hata bezo tutoke huku tuwakie huku. Ujiulize ibada ya Mungu iko hapo. Ni ibada gani? Haleluya. Amen. Yesu alikuwa na yeye alikuwa anatwala Petro na Yohana na Yakobo. Wale watoto walikuwa na bachi. Anawapandana. Kwa sababu alikuwa anakamata ile nyingine kama nefu, ile nyingine nefu anaacha kule, anatoa wale watatu. Anambia mkuu. Anasogea nabo. Make atacha hapa hapa kisha anasogea tuseme mtume mwingine ya pili na wale wengine. Chako kwa balenda wote watatu. Pale pale ukachoka paretre Elia. Kaparetre na Musa na Yesu yeye peke. Kisha Elia alukia mwili. Sini ni muroho. Make ni kiumbe iko katika roho. Musa naye si ni vile vile. Yesu naye akaitika wake vile. Akasema bongo hii. Akashangia. Kisha mulike 24 ase Torati na manabii na Zaburi na Injili vilikuwa nanisema mimi. Angalau sasa tutavikuta vyote vitatu pale. Torati ndio Musa, manabii ndio Elia na ye peke ndio na complete Zaburi na Injili.
Musa kabisa, Elia.
Useme fio sasa.
Amina.
Ye peke pale kumlima akamwambia ba mitume njoo hivi njoo mie. Njoo mie hivi mie huu sasa. Petro sasa toka muvizio sasa hata. Sisi tuko huko. Petro hauna bibi sasa mafu. Tuwakiu. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mwaka wa Bwana au siku ya Mungu, siku ya Mungu haiko dimanche, siku ya Mungu haiko SABATO, siku ya Mungu haiko lundi, siku ya Mungu haiko vendredi.
Siku ya Mungu ni siku yenye Mkristo iko nasikia mafundisho.
Amen.
Siku ya Mungu ni siku yenye batoto wa Mungu alikusanyaka muibada. Hii ingine masiku ni siku tunazishwazile shipeke tukusanyike siku fulani. Na iko asema siku Mungu anasikiaka. Ah ah. Make mwagano la kale Mungu alikuwa na siku ya kusikia watu na saa ya kusikia watu.
Ndiyo.
Na mwagano jipya Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Jana, leo. Amen, amen, amen.
Anasema siku make iko tu saa yote mnatamu iko. Make saa ifre mate tukisema kesho tutakuwa kuibada. Make hatuna Mungu. Niuliza hatuna Mungu. Okay, tukisema hivi lundi tutakuwa kuibada hatuna Mungu. Mardi make siku zote. Sauf que muibada ya Mungu mkipatikana maabudio ya kinyume naye, ndio anatoka kama. Mpresente Mungu sanamu. Awaikalie mule. Ndio. Bwana asifiwe sana. Imani ya kweli haijengwi kwa masiku. Imani ya kweli haijengwi kwa masaa. Imani ya kweli inajengwa njo muneno la kweli la Mungu.
Amen, amen.
Tusitegemee siku. Mungu ananisikia watoto ya Mungu. Tukitegemea siku tutajitwika mzigo wenye hatutabeba. Oro Yesu mu Matthieu 11:28, njooni kwangu nyote munaosumbuka na kulemewa.
Na kulemewa.
Balikuwa ba mizigo gani? Okay, maana kila mwanadamu mzigo wake akietwa kwa Yesu. Haiko vile vya mizigo ya mwili. Yesu kwa sema mizigo ya dhambi, mizigo ya Taurati, bailete kwake atawapumzisha. Sasa batu wanakatala Yesu, banaanza hiyo tena kwele na mizigo. Mtu anaamini Yesu kidogo, anaamini SABATO kidogo. Anaamini Yesu kidogo, anaamini cha kumi kidogo. Anaamini Yesu kidogo, anakutana baba kanzu. Asarunda alivala kanzu. Na anavala kakanzu ka kidogo. Anaamini Yesu kidogo. Unajiuliza bikwa eh? Anaamini Yesu miakuleka mbali. Amwewe imani inaikuleka mbali.
Adventist.
Yeye na kamba sio alifanya nini? Najisi kabisa, najisi. Haleluya. Oro kambale Mungu alikuwa tunaikatala basi kule juu inalinganishwa na mtu mjanja mwenye hawezi kamatika. Hawezi wana kambale umai na mikono. Ulifika kwa kambale?
Teresa.
Au yaona mtu mwimani kosa kambale?
Jeremi
Frere.
Inashena.
Sasa ingine mkuta. Lelelelele. Yesu wa mwinja yaga we. Lelelelele.
Ikachanga.
Siku ya ibada nikupe nini? E Mungu wangu. We mage awiana kwa wapi? Kambale. Haleluya. Balikuwa sema Biblia sio usikule samaki yenye ya aina magamba. Ya aina magamba maki ya mwiko mtamkamatie. Mes frères Gilles, ningana dua kuula kumasikio. Juko na magamba kwenda ukamatie. Sasa batakataza Israeli sikule samaki yenye haina magamba, juu na hii samaki batebania kwanza wapi? Ni samaki yenye iko specialiste kutoroka. Ayona mtu ko specialiste kuleta maide.
Mdomeni.
Make kila mtu mwenye tunaongoza muimani ya Yesu angana droit kwenye mtu atambululie. Wewe mimi nakana kululia kapa ipita huko hivi. Kwa mwingine niache yangu niache pita. Haleluya. Mimi hapana makambale. Nguruwe tunayo shipeke. Mpaka Petro peke anatabiri juu ya nguruwe bien. Petro anasema ni watu kama wale ni kama nguruwe yenye inatoka kuoshwa kisha inarudilia tena mumatope. Asikie kama analinganisha ile nani? Cho kusoma mumezali, Biblia inasema mwanamke mweko na sura mzuri na ikiwa tuna tabia mbaya anafananisha na nguruwe.
Tobola masikio.
Unaona pale? Sasa jambo tuelewa ni kwamba vile vile watu wanakuwa biko na kamata vya tusikule kambale, tusikule nguruwe, tusikule imbwa. Vyote wanajisikia roho yako kula na kula.
Tamende.
Bio sio cheua. Unakucheua ni nini? Kucheua ni kwenda tafakari wenye ulijifunza. Haleluya.
Amen.
Sasa yeye yenye haicheue ndio Mungu apendi juu. Yeye anasikia hapa mafundisho tunamkuta munganda. Donc akucheua kitu. Sasa ule ndio Mungu anachukia. Hapana, hapana nyama, hapana nguruwe. Mtu. Sasa hii maimani unakuta inajibebesha mizigo.
Be Yesu anamwambia muzilete. Ase hii. Leta. Yesu kwa shimama barabara anambia leta nikutue. Nani ule? Balikuwa mimi nachoka. Unakuwa bayuaji, anaelewa vyake. Ile wale watu wiko ndiko akatala wokovu. Haleluya. Nyi wote mnapaswa enda kwa Yesu. Yesu anapumzishaka shida. Kama ni magonjwa kwa Yesu zinaponaka. Kama ni chakula kwa Yesu tunapata bure. Kama ni mavazi hakuna mtu atasema mimi nifae foro juu nivale. Kama ni wokovu hakuna mtu atasema nifae foro juu niokoke. Sote Mungu alitupumzisha kwa neema yake binafsi. Haleluya. Acha niwaachie muda wa maswali. Mungu awabariki. Amen. Imba rehema,